Ya, iyi ni Dias-Connect TV, nge amazina yanjye ni Eric Uzike nk'uko mumaze kubimenyera. Iki ni ikiganiro gica kuri channel yacu ya YouTube ya Dias-Connect TV. Mbere rero yo gukomeza, reka mbanze mbasuhuze ndetse nizere yuko mwese mumeze neza, ndetse muri kwirinda iki cyorezo mwubahiriza n'ingamba tubwirwa na leta, ndetse twirinda tunarinda abandi. Uyu munsi rero nabateguriye ikiganiro kidasanzwe, ni ikiganiro kigiye kwibanda ku kibazo umuntu w'inshuti yanjye yahuye nacyo. Inshuti yanjye akaba ari n'umuturanyi, ariko ni ikibazo gikomeye, akaba ari nabyo nshatse kugira ngo mbagezeho mwumve ukuntu bimeze. Ejo nari ndi ku kazi, uwo musore w'inshuti yanjye ndamuhamagara ntiyafata telefone, ndongera ndamuhamagara ntiyafata. Ubwo naje gutekereza ko wenda ari ku kazi cyangwa se nabona missed call zanjye nawe araza kumpamagara, ariko narategereje ndaheba kugeza aho ntashye. Nageze mu rugo nijoro, hari nko mu ma saa 6 za nijoro, nibwo nabonye message ye imbaza niba naryamye kugira ngo ampamagare. Kubera umunaniro nari nkwiye ku kazi, namubwiye rero reka nzaguhamagare ejo. Ariko nyuma yaho yanyohereje indi message ivuga ko bahuye n'ikibazo cya korona muri famille ye, korona yabateye. Ubwo rero naje gutekereza ndavuga ngo muri iki gitondo reka mbyuke muhamagare kuri live, ndi gufata ikiganiro, ndi kumurekodinga, ariko noneho ndavuga ngo ndabanza musabe uburenganzira, igihe yaramuka abyemeye tukazashira ikiganiro cye ndetse n'amajwi ye kuri channel yacu, ku buryo niba ari inama atanga cyangwa se n'ibindi bitandukanye buri muntu yabyumviraho, kuko numvisha ari ikibazo gikomeye. Ni message numvishe nanjye numva ngize ubwoba, numva nkutse umutima. Ntabatsindiye rero, reka muhamagare mbanze musabe uburenganzira ko atwemerera tugacisha amajwi ye hano kuri channel yacu ya YouTube. Ubwo rero mbere na mbere ndabanza kubamenyesha ko ari umuntu uvuga Igiswahili, ariko ndizera yuko abenshi tuzi Igiswahili, dore ko mu bihugu byacu nacyo kiri mu rurimi dukoresha, haba ari twe diaspora abatuye hano i Burayi ndetse n'abatuye mu karere k'ibiyaga bigari cyangwa se muri East African Community, nk'uko ibiganiro byacu tuvuga ko ari ugusangira ubumenyi, ari aba hano muri Scandinavia ndetse n'ibihugu dukomokamo hariya mu karere k'ibiyaga bigari. Rero ndagira ngo muhamagare twumve amajwi ye. Munyihanganire. Ndumva iciyemo. Yes, Moise. Hi.
Yes.
Jambo.
Jambo, vipi?
Ewa, niko poa. Bo hapa tuko ku Dias-Connect TV, niko na kurekodi na niko na kamata video. Sijue kama unanikubalia tuongee kidogo ku message yenyewe nilipata kutoka kwako.
Haya, hakuna tatizo, mimi niko ready kuongea na wewe sasa hivi.
Okay, asante sana. Ewa, jana wakati nilifika kunyumba nilipata message yako, ni juu ilikuwa usiku, ukaniambia jinsi corona ilishafika mu familia antuka. Tena avant ni tuendeleshe kwanza, pole sana kama ni kweli.
Ya, Hiyo ni histoire iko vrai na ni vitu vyenyewe niko na vivre hata mpaka saa hii kwangu kunyumba kabisa.
Haya ya. Sasa unamaliza siku ngapi? Juu tulikuwa tunamaliza wiki yote hatuonane, sijue kama bilikuwaka siku gani.
Bon, mie magonjwa mi naweza sema siwezi jua siku gani iliingia mnyumba, mais kuanzia vendredi, ilikuwa nani, mercredi ya mercredi, mke wangu aliniambia kama anajisikia iko najisikia mbaya. Bon, mwa ile angle na ya mwanamke anakuwa na vitu vingi vingi, so mi nikafikiria tu bon, saa zingine tu ni ile kujisikia mbaya mwanamke tu. Bon, mi nikaenda mkazi, bon, ikapita, ilikuwa magharibi hivi. So, wakati nilirudia akaniambia malgré ulienda, lakini tu nilikuwa najisikia mbaya na niko najisikia mbaya, okay? So nikasema ni mie mumie, nikasema okay, acha nichunge ene hata jeudi tuone kisi situation itakuwa. Bona akaenda kukazi, akisa nilitoka na mie kukazi tena, akaniambia wasa nilitoka kukazi nilikuwa najisikia siweze kutembea na niko nasikia saa pumuzi iko naende na nikatika mara pili.
Oh my God.
Okay? Nikasema hii sasa inakuwa ni problème iko sérieux. Bon, wakati aliniambia vile, nikaenda kwa nikauza matangauzi, nikasema acha kwa nimpatie akunywe. Bon, mwenzangu alikuwa anakunya saa mwenyewe hataki, donc hana ile courage. Bon, mi nikasema okay, mimi naona ya muhimu twende tupimishe kwanza, tujue exactly problème ni nini. Tusikale na tujue exactly ni tatizo gani yenye iko natuma unakuwa hivi. Paske corona ni kitu kenye hauwezi ukajua. Sa vile corona iko na kamata watu tofauti. Donc inaweza ikakukama, unaweza kuwa mko nyi wote munyumba, sa vile sie tukamata tu watu tatu watu tano, mais par après avec le temps wengine watoto walikia kuwa infectés juu tuko pamoja na wanazoeana na mmoya walikuwa nayo mkatikati yao, so ni vigumu kuwaséparer.
Yeah, ni kweli.
Mena ili ikafika niveau yenyewe tukaenda sasa kwa mganga, tukajipimisha. Bon, ilikuwa vendredi, samedi, ilikuwa vendredi ya no, ilikuwa samedi.
Samedi.
Dimanche tukapata marésultats na njo hivyo tukaya kama tuko na corona.
Oh my God. Sasa wakati mulipata message jinsi muko positif ya corona na wale watoto wawili benye balikuwa négatif. Sasa eske muliweza kubachunga mzuri juu musi bambukizie? Mi najua ni iko difficile, mais mulifanya ae juu mi nasikia kama nao balikuwa kwa contaminé déjà. Ni kweli?
Oui, ku wale watoto wengine ilikuwa un peu difficile parce que tulikuwa gari moya, tulienda kupima gari moya. So, tulikuwa na ile idea ya kusema maybe tuende tubebe watoto kwa petite sœur bale wenyewe viko wazima. Bon, si peke tena tukawaza okay, ile kuwadélivrer na kuwaexpliquer so déjà inakuwa risque parce que unaya corona imekia na deux vagues. Donc kulikuwa version ya China, sahii tuko na corona version ya Angleterre.
Ya Angleterre, yeah.
So sasa montre que kisi vile virus iko naende na jipropager mu watu, inakia na ingine qualité ya virus. Unaona? Ndio maana uko unaona iko nasema virus number one, number two, ma degree number four. So ni mwa ile sens. So sahii hii corona virus ya hii degree ya version Angleterre inakia na efficacité moya ya nguvu, maana iko na puissance moya ya nguvu sana.
Manake unataka sema kama bale benye balikuwa banazarau wanasema se corona ni politique nini, manake unaweza bambia nini?
Bon, mie depuis zamani mi nayoaka kama maépidémies zinakuwaka parce que virus ya corona iko kama virus ya Ebola, malgré que Ebola ilikuwa le plus grave que Virusi ya corona, mais virusi tu zinakuwaka kwaka. Mais ni ile ndio ça dépend na kila mtu vile alikomala na vile kila mtu anaelewa kuelewa kitu, unaona. Ona le problème ilikia tokea sana kwa kusema watu wakwe na ile sitofahamu mungambo ya ma infection kama ma épidémie kama hizi. Ni ile yenyewe hata na bazungu bo wenyewe bapastere biko wanaingia kuma social media mo misieka ni bapastere au ni badoktere bae bana propager que hii corona ni kitu kenye watu biko banainventer. Donc kuinventer maake kitu ke watu biko wanajitungia. Ukitaka hata mavideo tuko tunaziona, na mimi nawaza hata na wewe unaweza kuwa na experience ya mavideo fulani.
Na mie ninazionaka kabisa.
So ukikiangalia kwetu nyumbani mwafrika tuko kwanza na ile tuko na ile tatizo ya kuyua news ya iko ya kweli na news ya mbaya. So hapo déjà kunakuwa challenge jua nini, hauyue wapi kwenye unaweza ukapata news ya mbaya, na usilotake kwetu wanayatu mzungu akishasema aha, okay, hapo vitu ni hivyo, na ikishakuwa tena hususan anakuwa ni pasteur. So hapo unaona vitu vinakuwa kama vinaleta challenge mémoire za watu.
Yeah. Na njo swali yenye nilitaka uliza. Unaona hapa bazungu nabo kuko benye banasema se corona haikuwake nini na nini, na tena tunajua kama kwetu Afrika mzungu akisema kitu manake tutakuwa po niseme vile manake tunabaaminia sana. Sasa unaona havitaleta tatizo kweli ku nyumbani kwetu kule Afrika?
Yes, italeta tatizo paske ukikumbuka ta Erike Bosijue mie muinchi yangu kwanza Kongo, en particulier Ebola ilifika na ile Ebola ilitaka kumaliza watu juu ya hii tatizo ya kutokukuwa na information yenye iko ya kujua wapi kwenye utachukua information ya mzuri. C'est parce que watu wakawa wanaenda katala kuchukua mavaccin na kujaribu kuchukua maprécaution juu ya kujichunga, juu ya kuona kama hivi vitu viko amo déjà politique. Oui, c'est vrai, kwetu banakuwa banaviutiliser mu manjia tofauti, mais c'est vrai watu walikuwa wanakufa huko, njo na problème ya misinformation. Ae, wapi kutatoa information? Eske information kama hii nitaisikilia wapi na nitafata ya nani? Parce que hapo ndio kwenye sie Waafricain en particulier tuko tunaenda tunapoteza ile hope ya kukuwa najua wapi kwa tutatoa information, parce que tunafikiria tu kila mzungu wote mwanaongeaka iko right. Hapana, mwawa watu namo muko watu wenyewe wiko na matatizo kama vile sie Baafricain mwawa hawa tuko na watu wenyewe nabo biko na ma problème politique, wanaweza wakapolitiser kitu ili juu ya kuharibisha mandat ya mwingine. So vile vyote navyo ni vitu vyenyewe tunapaswa tukwe tunafikiria ko hii matatizo na sie tunakuwa nayo nyumbani nayo nabo biko nayo, tandis que boye biko un peu plus avancé kidogo muvitu, mais nabo biko na matatizo kama yenyewe tuko nayo.
Yeah. Sasa kwa kumalizia, muko munapata matunzo wala vitu viko ginsi munaishi pale kunyumba?
Kitu ke mimi naweza ongezea pale sana zaidi, paske coronavirus haina dawa. Hii sasa mimi nakwambia haina dawa, na kunyumba hakuna dawa yenyewe walitupatia, haiko.
Hakuna.
Haiko.
Kwa kumalizia sasa, unaona bajene kwanza njo wenye wanazarau hii malaria corona, unaona wanasema si hapana, corona hapana, na mi najua nguvu zako, mi najua uko kilo yani, uko na nguvu we, corona iko na kutikisa kweli?
Ewa, monsieur, ile question iko inanichekesha sana.
Sorry.
Kweli niko mwanaume na hilo hapa kisu naniona hapa na nguvu zangu zinaenea, sina magonjwa yoyote ile, lakini hii magonjwa ilinigusa kabisa na mpaka saa hii tuko tunaongea siko nasikia hata harufu ya kitu yoyote. Unaweza ukanyamba hata kumikono yangu.
Hapa sitasikia kitu yoyote ile yenyewe.
Oh my God.
Donc c'est vrai. Na goût ya kitu, goût yenyewe tu niko nasikia ni ile makali ya chumvi, niko nakula chakula iko saa matope. Unaona? Yeah, mais kama mi sikwambie niko na corona, hawezi jua kama sina corona. Problème sasa yenye iko pale ni moya, wewe unaweza jikutana una supporte hii maladie. Eske mama yako au mtoto yako au mzazi yako, eske ataisupporte? C'est ça le problème. Unaona? Mais haiko kusema aseme hii corona iko ako engambe o minjo jeune mie njo nini. No, hii situation iko médiocre. Donc iko inaleta stress mu mémoire parce que unakia kutana façon yenyewe nikamata amo mke wangu na mtoto wangu ilikuwa tofauti na mie. Wala wao walikuwa wanajisikia kabisa vibaya sana, mais Mungu amesaidia, gloire à Dieu, wamesikia bien. Mais tunapaswa tukue njo makini. Hii corona haina ako jeune, haina ako mzee, haina ako ewa mtoto mwalizaliwa jana.
Oh la la. Hewa ni hii ni message iko kali antuka bo, lakini msiogope, mtapona. Mungu iko yule ya vyote. Ya, kwa kumalizia sasa, message gani yenye unaweza malizia nayo, kama ni shauri, kama ni nini kwa jeunes kwanza kwanza?
Ya côté kwanza ya bajeunes, kitu mi naweza baambia wakamate maprécaution, surtout ile social distance ni kitu kia maana sana, na kukumbuka ku désinfecter ma mikono, donc kukuwa na ile madésinfectant na kukuwa na ile social distance, parce que mi nakia ona corona surtout sana sana ni social distance, selon expérience yenyewe nimejichukua nimekuwa nayo, ile kukuwa na ile distance, usitumainie mtu, usitumainie shangazi, usitumainie nani, wewe jitumainie kwanza wewe mwenyewe binafsi.
Kabisa.
Yeah. Usiende huko nasema saa zingine ule, saa zingine ule hana. Hapana, corona ndio maana leo nasa corona hawezi jua mwiko nayo, na hawezi ukablame mtu ase huyu ndio alileta corona. Hakuna mwalileta corona.
Hapana.
Mais les seules choses yenye iko pale kwanza ni ile mkuwe na muheshimie zile madirectives wanawaambia, basi ya kuvala masque, vala masque, fanya hivi. Ni vitu ni maneno wenyewe kuko simple, mais ni maneno ya kusaidia mfikiri na kusaidia wengine wenye hawawezi weza kusupporter hii maladie. Uko mimi naweza sema hivi parce que depuis nigonjwe kweli, merci kwa ku Danemark, parce que wanganga yetu wiko wanatuita après 3 jours mnajisikia mnaendelea nijua kutaka kujua évolution yenu iko eske wengine wiko na ile chance. Hapo ndio kuko point d'interrogation. Kia pili kengine ni ile yenye wanakwambia hakuna dawa. Mimi mganga wangu aliniambia tu no, ewa mko mnakunya Panodil za 500 mg kila siku 4 fois par jour.
Oh my God.
Sasa hakuna dawa ya corona. Niliuliza mganga wangu eske mimi naweza enda nikajipimisha hapa, déjà nishajisikia bien nguvu na mke wangu na watoto wangu wanakuwa bien, tunaweza. Akasema haina maana mwende mshipimishe parce que ile virusi inaji disparaîtraka mumwili après 14 jours, inapaswa kudisparaître.
Maana yake kama nakusikia mzuri, mnaanza jisikia mzuri.
Ya hivi saa hii tumejisikia bien, tuka tunaanja kula no, bibi yangu yeye na harufu na nini na goût ya chakula déjà inaanja rudia na watoto wangu wanaanja kula mzuri, mais problème iko pale, eske wengine viko na ile chance? Unaona, hapo ndio kuko tatizo.
Sinjo.
Hiyo tu ndio conseil mimi naweza patia watu, wajichunge sana, na hatuyue mtu mwingine anaweza akapate corona itajicomporter aye kumwili yake, tusikie kwanja enda kumabilio à cause ya sie peke kucréer vitu vyenye hatukukuwa tunajitayarisha ndani.
Jinsi uko mu quarantaine pale kunyumba bana kuko wakuwaletea chakula, kazi ni batakupokelesha wala biko ae?
Oui, si mi nitapokea salaire yangu tu kama kawaida, parce que unaona gouvernement hapa inachukua kila kitu au sérieux et puis mi niko engagé kwa kazi yangu, so sina problème. Mke wangu naye niko engagé.
Atapata salaire comme il faut. Mais côté kula déjà njo kizuri ya kukuwa na bandugu ni juu sie tunanunua mastock ya manyumba, lakini mi naona kama nikikuwa na lazima ya chakula nitapigia petite sœur, hata wiko wanaenda kushop wananinunulia, wanaidéposer kumulango, alors wanatumia tu message Tambaza iko pale, alors tunarécupérer, tunatia make kenye tunakosa kama vile maziwa kama nini.
Unaenda kuchukua.
Donc ni kupiga sa vile mi naweza kupigia wewe Erike wa Erike, niko na besoin ya msaada fulani, unanisaidia. C'est tout, njo vile tunaishi na quarantine.
Maanake amufike tena nje, amuende nje.
Donc Hawakuconseiller ufike nje, hawakuconseiller uende nje paske unaweza ukatoka nje hautayua ni watu ngapi wenye, paske wamekia kuconstater que hii corona iko nakuya na 0.5 puissance yake, tandis que ile ya kwanza ilikuwa nakia na 0 point kama 01, unaona? C'est que walikia calculer ile 0.5, maana ukipata ile corona unaweza ukaambukiza watu wawili na nusu immediately. Unaona? Iko na puissance moja nguvu sana.
Okay. Bo, asante sana kwa ushuhuda wako, na mi nawaza itasaidia wengi, na wenyewe walikuwa hawasikie corona wala wenyewe walikuwa na wanadharau. Yeah. Asante sana.
Okay, sawa bwana Eric, asante na wewe kwa message na asante pia kwa Dias TV.
Asante pia. Bye.
Okay, bye.
Ya, nk'uko rero mubyiyumviye, ni umuntu wagize ibibazo bya coronavirus, ni umuturanyi wanjye, ni famille tugenderana, ariko nk'uko nabibabwiye ko twari tumaze icyumweru tutabonana, niyo mpamvu nari namuhamagaye, naho burya umuntu yararembye ntitwabimenya, cyangwa se famille yose bararembye ntitwabimenya. Akaba ari nayo mpamvu muri ibi bihe twakagombye kwegerana cyane, tugahamagarana, niba udaherutse umuntu ukamubaza amakuru, kubera ko turi mu bihe bikomeye by'iki cyorezo, aho ujya kumva uyu munsi wari uri kumwe n'umuntu, ukumva ngo ejo yagiye mu bitaro, ukumva ngo umuntu yararembye. Niyo mpamvu igihe cyose dukomeze twegeranye, tubazanye amakuru: ese mwaramutse mute? Ese niba umaze igihe utabonana n'umuntu, umuhamagare umubaze amakuru. Ya, ndizera yuko iki cyorezo tuzagitsinda kandi ni vuba. Dore yuko haje n'urukingo, abenshi batangiye gukingirwa. Ubwo mukomeze mwirinde aho muherereye hose. Ya, iki cyari ikiganiro nababwiye yuko kiri gitandukanye n'ibyo nabagezagaho bindi, kiri spécial nk'uko mubyiyumviye. Nizere yuko mukuyemo inama, ndetse abagikerensaga, abavugaga yuko ari ibintu bya politike cyangwa iki, mwiyumviye ubuhamya bw'umuntu urwaye ufite korona, ni umuturanyi. Ya, mukomeze rero mudukurikirane, ndetse ku nama nyinshi tuzajya tugenda tubagira, ndetse n'ibiganiro byinshi. Iyi yari Dias-Connect TV, ngewe yari Si Uzike. Ubwo naho ubutaha, bye.